Nimekutana na mama huyu ambaye kiukweli kisa chake kinasikitisha sana. Ni mama ambaye alikuwa mzima kabisa hapo siku za nyuma, alikuwa mzima mtu na afya yake, na alikuwa ameolewa na huyu baba ambaye ni mfanyakazi wa serikali. Sio baba ambaye ni mnyonge au sio mama ambaye ni mnyonge pia. Ni mama ambaye kipindi cha uzima wake alikuwa akifanya biashara zake ambazo alikuwa anaweza kuingiza kipato na kulea watoto wake, pamoja na kwamba mume wake alikuwa matumizi yake ni ile ingia toka, lakini kwa sababu alikuwa na uwezo, alikuwa anaweza kufanya biashara, aliendelea kulea watoto wake bila kutegemea mumewe. Sasa kwa bahati mbaya amepata maradhi. Kama unavyojua binadamu, Mwenyezi Mungu amemshushia maradhi ambayo hata yeye mwenyewe hajui. Anasema kwamba amepimwa vipimo vyote hospitali, ameonekana kwamba hana tatizo lolote, lakini kikubwa kinachomsumbua ni kwamba miguu haiendi, yani miguu imekosa nguvu, miguu yake kama vile imepooza. Sasa kikubwa ambacho naweza nikasema ndio tatizo kubwa alokuwa nalo huyu mama ni mateso na manyanyaso ambayo anayapata kwa mume wake. Mume wake hamuhitaji. Mume wake anataka mke wake aondoke hapo nyumbani, yeye na watoto wake. Anasema ifika kipindi mume wake alishawahi kukaa na watoto wake akasema kwamba hawajui. Pamoja na kwamba mume wake anataka yeye huyo mama aondoke hapo nyumbani, anasema ameshakwenda kwenye vyombo vyote vya sheria, ameanza kushtaki kwenye serikali za mitaa mpaka wakapelekwa polisi, polisi wakapelekwa mahakamani, na mahakama ikahukumu kwamba huyu mama apewe asilimia 35 ya mali ambazo amechuma na mumewe kipindi akiwa ni mzima. Lakini huyu baba, yani tuseme kama amekaidi agizo hilo la mahakama. Lakini pamoja na yote, huyu mama ana watoto 5 hapo nyumbani ambao amezaa na huyo baba. Sasa ana ndugu sawa, lakini anasema kwamba ndugu zake, kaka yake ana familia yake na ana familia ya kaka yake mwingine ambaye amefariki, kaka yake anaiangalia. Umeona, pamoja na kwamba yuko hapo nyumbani, lakini hapewi huduma yote na mumewe. Kaka yake huyo huyo ambaye ana familia yake na anahudumia familia nyingine ndo anomsaidia yeye hapo nyumbani kumtumia kidogo hela za chakula aweze kula yeye pamoja na watoto wake. Na anasema anashindwa kuondoka hapo nyumbani kwa sababu atakwenda wapi, na hawezi kuondoka akaacha watoto wake. Ana watoto 5 kama nilivyosema, na anaona kabisa kwamba mume wake akiondoka hapo hana atakachopata na watoto wake pia hawana watakachokipata. Kwa hiyo yuko hapo anaishi kwa manyanyaso na mateso makubwa sana kutoka kwa mume wake. Mimi nisikuchoshe wala nisiwe msemaji sana, ngoja mwenyewe akusimulie vitu ambavyo anakutana navyo kutoka kwa mumewe, maisha ambayo anakutana nayo hapo nyumbani na jinsi yani anavyoishi hapo nyumbani. Na nimezungumza pia na mtendaji wa eneo hilo, pia na mwenyewe ameweza kuzungumzia tatizo ambalo mama analipata hapo nyumbani kutoka kwa mume wake. Endelea kufuatilia hii story. Ni kisa cha kusikitisha, msikilize huyo mama. Wewe mwenyewe endelea kumsikiliza, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia vile vile uweze kutembelea, uweze kuyaona mambo ya dunia jinsi yanavyoenda.
Yaani hayuko na mimi toka 2016, lakini chakula nilikuja kufuatilia wakati yuko kazini. Baada ya hapo walinisaidia mpa maagizo ya kutoa pesa ambayo mshahara ulikuwa na makato, kaonekana kuna 200,000. Nikamwambia kwa sababu mimi nahangaika sio shida, nipe 100,000 na yabaki na 100,000 kwa sababu kule na yeye apate chochote. Lakini alikaidika kwa sababu nilikuwa mwenyewe nafanya biashara, tulikuwa tuna survive. Lakini baada ya hapo sasa vituko, akawa akija anafanya vituko, akaninyang'anya jiko la gesi. Sikupigizana naye kelele kwa sababu ni mzima. Nikacheza mchezo kwa niliweza kununua jiko la gesi, akaninyang'anya jiko la mkaa, nikasema haina shida, nikaacha. Basi kwa tunaendelea sasa, ni shida. Akaenda ilifikia hatua akafunga sasa, akaenda akafunga mlango wa nyumba kubwa. Nikasema kwa nini nifungiwe nilale chumba kimoja na watoto jinsi ya zote mbili?
Yaani akafunga nyumba hii.
Hii hapa.
Ukaona
Nikawa nalala sasa kule. Kwa mimi nilikuwa sipo, nikakuta sasa ametoa vitanda vyote nje. Basi watu wakanipigia, nikarudi, nikakuta tayari ameshafunga. Kilichofanyika ni kwamba baada ya wao kuja, akaja akanania akapanda juu ya dari. Akaenda akachomoa nyaya za umeme kwa sababu ni fundi umeme. Akachomoa tena nyaya za umeme huko, akadisconnect umeme, sasa sina umeme. Isipokuwa huyu mtoto wa kiume nikamwacha akae chumba na sebule kule nyumba ndogo kwa ajili ya kusoma.
Lakini ilienda, niliamua mtoto huyu ilitokea shida. Ametoka, alikuwa anasoma Kijichi kwa rafiki yake anaitwa Runi. Lakini mtoto alichokifanya ni kwamba siku yake akaniambia, mama sijisikii kutoka. Nikamwambia basi tukae. Tukakaa, baada ya kukaa naye tulifika mpaka saa 4 siku hiyo tumekaa hapo sebuleni. Kipindi hicho kidogo bado nilikuwa na nguvu. Yeye mzee akaingia na gari. Anaingia na gari, yeye alikuwa analala chumba kimoja kule uani. Basi tukifanya huyu akaniambia mama, mimi naingia kulala. Nikamwambia huyu karudi, hebu nawe nenda kalale na mimi nikapumzike. Anatoka kwenda hivi anaona kuna mtu pembeni ya gari sasa amejibanza mlangoni kwake kwenye ukuta. Akajua itakuwa ni baba kwa sababu karudi sasa hivi kapaki gari. Anavyozidi kupita hivi anaona rasta ndefu imefika huko. Mtu yule amevaa nguo nyeusi mpaka chini. Alikuwa ni hatukujua ni mwanamke au mwanaume. Isipokuwa nywele zile ilikuwa ni rasta ndefu, isipokuwa alivaa nguo nyeusi mpaka chini. Sasa huyu akarudi anapiga kelele, mama nifungulie nakufa.
Yaani kama mtu wa ajabu.
Huyu akafungua mlango, tukatezea akasema mama Tom, akafungua mlango, anageuka ile tunafungua, yule naye anamkimbiza. Anamkimbiza huyu mapacha huyu anasema mama, msifungue mlango huyu hapa, anachuma chini. Lakini baba yuko chumbani amenyamaza kimya na ameingia sida, yani kama dakika 5. Basi mtoto kamwingia ikabidi tulale naye ndani. Kawapigia baba zake wadogo, yuko Pugu na mwingine kwa anakatandika. Kambeba mkubwa hapa nyumbani kuna 1 2 3. Kaniambia kwa nini wewe mtoto hebu mtoe kule ulale naye? Kabisa baba mkubwa, huku ndani kuna chumba cha Thomas ameshafunga. Thomas, naomba ule ufunguo wa akiba. Funga kichumba, fungua chumba kila hapo aona alichokiweka. Basi nikaanza kulala na mtoto, ikabidi mimi nilale kule, yeye awe amelala hapa kitandani. Hiki kitanda sio changu, kimekuja ni juzi. Hiki kuna mpangaji wangu mmoja, ila yeye hajui kama amekiacha. Basi kabidi sasa huyu nikamwambia Tezra, hakuna jinsi. Ulale huku, huku atalala mtoto mmoja, kwa sababu kula hatuwezi kutosha. Na yeye mwenyewe huyu. Basi kaendelea kuishi mazingira hayo. Lakini sasa afya yangu ikazidi kudhoofika.
Kutetereka.
Sasa hapo sina hata mia. Kufika mwezi wa 8 tarehe 20, kwa mwezi wa 8 tarehe 20 ndipo aliponivamia sana kunipiga. Piga kelele wananchi mpaka Maturubai, mimi wakanikodia gari, wananchi wakanipeleka mpaka hospitali.
Wakati tayari ushaanza kuumwa.
Tayari naumwa.
Akakupiga hivyo unaumwa.
Kanipiga hivi ninavyoumwa na ndicho kilichowaumiza wananchi mpaka majirani ambao ni wa mastafu wenzie. Basi tukarudi Maturubai, kesho yake wakanichukua tena wakanipeleka naye pia na mtu wa dawati alikuwa anaitwa, tukakaa akatukalisha chini. Tukakaa nikawaelezea hali halisi ilivyokuwa mpaka ilivyotokea. Akaambiwa kwamba sasa ninaomba ulete vyeti vya watoto vyote. Sote tayari walishamuona kwamba yani kama mtu ambaye hayuko sawa tayari kwa vyeti vya watoto vya shule vyote vikabidhi, leta hati za nyumba mbili, Mbagala na ya Mabibo, ili kusudi huyu mama anapata kodi, watoto wanaenda shule. Kama wewe unasema umepata mke na umestaafu, basi nenda ukakae kwa mke wako, huyu mama abaki na watoto. Kitendo cha kunipiga na hivi nilivyo na mateso tunayoyapata hapo, kwa sababu hakuanza leo. Mateso ni kwamba kama hivi hamna chakula, ni kupigwa kila siku. Mtoto wa kike huyu anapigwa, huyu mkubwa kabisa.
Anapigwa na baba
Na mbaya zaidi kilichonikera, kuingia chumbani kwa mtoto usiku amelala, huyu wa kike kwa mkali mwambia, chumbani kwangu baba unafuata nini?
anataka nini?
Na unajua chumba kile kina mlango, unafuata nini chumbani kwangu? Na kulikuwa na pesa kwenye begi ilikuwa hii hapa, ambayo ilikuwa ni shilingi 40,000. Ndo alikuwa ametoka Zanzibar. Alivyochukua zile pesa yeye huyo kaondoka chumbani.
Kwa aliingia achukue tu hela za mtoto.
Nilikuwa ni pesa zangu ya biashara. Nikamwambia mimi ninapotoka naweza kuondoka mpaka jioni huko ikatokea dharura. Kana hii pesa kwa nimeweka kwenye bahasha. Fukuzwa kwenye nyumba
Hataki ukae hapo.
kabisa, tokeni nyumbani kwangu mimi na watoto.
Uwe na watoto wako.
Kwa sababu wakati naanza kuumwa niliamua kutoka, nikaenda kwa mamangu mdogo Sigeria ambaye ni marehemu amefariki mwaka jana. Lakini baada ya hapo Huku nilipigiwa simu, mtoto amepigwa mpaka ametolewa kucha.
Mtoto wako.
Toa vitu wa kwanza Tesla. Toa vitu vya mama yenu nje, mimi nataka kuleta mke wangu. Huyu baba mzee Mkwawa ni jirani, alikuja mpaka akaingia mpaka chumbani huku. Tungoje tuone leo mzee anataka kumfanyaje binti. Nilimwambia mama, kaka, niacheni nirudi nyumbani.
Ukarudi.
Kakaangu nikarudi. Sasa kurudi hapo ndo ni vita. Matusi ni matusi ni matusi juzi mpaka juzi. Jamani, matusi mengine ni magumu kusema. Nashukuru kwamba majirani walikuwa wamejaa huko wanasikiliza. Basi baada ya hapo, baada ya kurudi hapa ndo ikaanza ni mateso. Kaja akaniambia, ulijifanya unajua haki. Inuka tena nione. Huyu Thomas ndo aliguna kufanya na maana kumbe sisi tunahangaika, wewe unajua kinachoendelea. Pia kwa nini useme hivyo? Basi siku nyingine akaja akanikuta tena wamenikalisha hapo sebuleni. Wakati huo nilikuwa nashika ukuta natembea mwenyewe. Mwambie akaniambia, kwanza sio mtu wa kawaida. Tunahangaika utakufa leo lakini ufi. Yesu Kristo nilimwambia ulichokiona ni kikubwa. Kama nimeishi na wewe zaidi ya miaka 20, leo unasema sio mtu wa kawaida, basi Mungu atajua. Nilikaa kwenye mkeka, nibaki na tafakari, lakini nikajua labda anaropoka tu. Ya kuniita marehemu ilikuwa ni juzi alileta waganga wa kienyeji. Nikawaita mjumbe, wamekaa hapa muda wa wiki 2.
Au waganga?
Waganga wa kienyeji. Na vijumba wamevijenga mpaka sasa viko hapo nje.
Vijumba gani?
Ni vijumba fulani kama vifurusuti vidogo dogo viwili.
vidogo
Basi kama ameweka pesa, vitu vyake vya ajabu ajabu, vichungu vidogo. Basi kwa sababu siku hiyo alikuwa wametoka uwanjani, amevaa vitambaa vyekundu, cheupe na cheusi, wanawake 4, mwanaume mmoja na wanaume wawili. Kwa amekaa naye kakalishwa kwenye mkeka naye kavishwa vile, wakawa wanafanya mambo yao. Mimi kwa kweli nilikuwa naendelea na maombi ndani. Sababu nilifikia hatua sasa nikasema Mungu simama mwenyewe, maana peke yangu sitoweza. Lakini nilinyanyuka nikaenda kanisani, toka nipeleka. Nilichokifanya nilimwambia baba, nyumbani kwangu kuna 1 2 3. Ndio mtumishi kaniambia, mwanangu usiogope, tegemea Mungu. Na nikaja nikaumwa kichwa ambacho sasa nilikuwa siwezi kuinuka, siwezi kula, nikilala hapo nilande, tutaongea vitu tumalize. Sio niinuke. Alitoka binti yangu pale Bite, alikodi gari kaja akanichukua kupeleka kanisani, lakini aliwafuatwa. Tabia ya kuja kufuatilia mji wangu staki.
Anamwambia nani?
Anamwambia yule Beatrice ambaye ni mtoto wa jirani yangu. Naona sitaki yule binti Kwa sababu kanipeleka kanisani.
Yote kwa sababu tu amekupeleka kanisani.
Yaani hahitaji mtu yoyote anayenipa msaada. Na hata tarehe 7, tarehe 8 ilikuwa tarehe 9, pia wifi yangu alikuja karudishiwa nje. Walikuwepo majirani, ni shuhuda. Alifukuzwa. Hakuna kuingia. Nilimwambia kwamba kwa nini unakuwa hivi? Hao watu nawaleta hapa ongea na marehemu. Na akawaambia watoto, mimi sio baba yenu.
Anawaambia watoto.
Mimi sio baba yenu, baba yenu ni wajomba zenu. Nilimuita mjumbe, kaja mpaka hapa alishuhudia watoto wadogo ama mapacha. Huyu alimuita jina la bibi yake, huyu Christina, akamwambia baba, leo unasema sisi watoto wako, mbona umetupa majina ya kwenu? Alimwambia nilikuwa nazuga kabisa yule pale. Akamwambia mbona ulikuwa unatupeleka kanisani? Kwa sababu kuna picha ambayo kwa tunaenda kanisani, mbona ulikuwa unatupeleka kanisani na umetubeba? Leo unasemaje mimi nilikuwa nazuga ndio maana nimerudisha vyeti, mama yenu awatengenezee vyeti vilivyo sahihi. Nilimwambia mjumbe wangu wa dia, nikamwambia unasikia? Niliumia. Nilisema Mungu, kama kweli leo unaitwa marehemu kwenye nyumba niliyoijenga mimi, simama mwenyewe. Kwa sababu nilikuwa na miguu wanangu wanakula. Lakini nilimwambia sitakuwa marehemu na sitakufa kwa kifo cha kutengenezwa na mwanadamu mpaka wewe utakapoamua. Basi Nyamaza, lakini kaenda wakati anaweka geti, tulinyimwa funguo wa geti.
Ya kuingia. Mm.
Binti Tezra alikuwa anaruka ukuta. Niliripoti kwa mtendaji pamoja na mama maendeleo. Alikuwa anaruka anakuja anazunguka huku na kangazi pale anaruka anadondoka kule nyuma.
Mm.
Mtoto anaenda kazini. Baada ya hapo akugundua kwamba anaruka ukuta, akawa saa 11 yeye yuko macho. Kwa hiyo anapoondoka yeye yuko macho. Ila anaondoka na dada yake Tezra, anachukua ubao mpana tena huko huko ndani.
Mm. Mm.
Tezra ulete ule ubao.
Mm.
Wanachukua naegesha kwenye dirisha kama hapo na pale juu kwenye kile chumba changu, mtoto anaruka.
Mm.
Anaenda, ikafikia hatua nikamwambia Tezra, sasa naomba uache kazi. Utakuja kuvunjika mguu, uache.
Mm.
Basi ikaenda akaanza kuvimba miguu, nikamwambia ndio maana nikwambia acha kazi. Kaacha, picha ya miguu iliyovimba tunayo.
Mm.
Nilimwambia Thomas naenda shule, Tezra hali yangu naiona. Tukaacha kazi. Kabaki. Ndo sasa ananiuguza kuangalia wadogo zake.
Mm-hmm. Kwa hiyo yeye baba kikubwa nyinyi hawataki hapa nyumbani.
Yaani hataki sisi tukae hapa, lengo lake ni kumleta yule mwanamke. Lakini nilimwambia tuna nyumba mbili.
Mm.
Mabibo ipo.
Mm.
Kama unaona unataka nyumba, kwa nini usiniache ukaenda Mabibo?
Mm.
Basi uniache mimi na hao watoto tukae hapa.
Mm.
Hali yangu ndo kama hivi, kwani usingeniacha mzima?
Mm.
Lakini ilifikia hatua alichukua mkojo akamwagia binti. Nilienda baraza la usuluhishi pia, mtendaji anajua.
Mm. Mkojo ambao ulikuwa unajisaidia wewe.
Mkojo kwa sababu tunajisaidia ndani hamna vyoo. Kwa hiyo usiku hao wanajisaidia kwenye kisado, niliwaambia tunaenda kumwaga chooni, kumwambia mnajaza choo.
Mm.
Lakini haikutosha, alifikia hatua kaziba choo.
Eh?
Usiku nilikuwa mimi, Thomas na Tezra. Nilikuwa navaa mifuko ile meusi.
Mm.
Nachukua ndoo na kikombe, naingia kwenye chemba ndogo, namwaga mafuta ya taa.
Mm.
Yeye amesimama kwenye chumba cha gari, chukua analala na ananiangalia. Tunazoa yale maji taka tunaenda kumwaga kule nje kwenye migomba ile.
Mm.
Lakini nilienda nikasema Mungu,
Ili watoto wajisaidie.
yani yote ni sijui ni kunikomoa, sijui nini, sielewi. Nilichokifanya ni kwamba nikasema nitaishi mpaka lini? Niliondoka nikaenda kuripoti kwa diwani. Diwani akasema nitakuja, lakini sababu ya kubanwa na kazi hakuja. Sielewi alipata taarifa.
Mm.
Siku ya Jumatatu, ilikuwa siku ya Jumatatu, alienda akazibua kile choo akavunja juu shimo kubwa sasa, akavunja akafungua ile chemba, akaacha maji yakawa naenda. Akasema nyote nilikuwa najua shimo limejaa, kumbe shimo liko mbona halijajaa? Sasa akasema aliziba.
Kumbe aliziba.
Na yani ni kunikomoa tu.
Ili msijisaidie.
Nilienda nikamwambia diwani nisaidie, nimechoka. Basi yote visa hivyo vikawa vinaendelea. Lakini kana msi Mungu, mateso haya mpaka lini? Ningekuwa peke yangu kwa sababu nina nguvu, naweza kutoka, lakini hao watoto.
Mm. Mm.
Lakini kingine kinakuja, kwa nini nitoke kwenye mji wangu wakati nyumba ziko mbili?
Mm.
Kwa nini watoto wadogo hawatangetange na haki yao ipo?
Mm.
Kasema hapana. Nilikuwa najipa moyo nasema serikali ipo, kwa nini? Kanaendelea kuishi na watoto. Huyo ndo alimstopisha mwanamke juzi, ni juzi ali kule kile chumba cha mwanzo.
Kaingia naye. Huwa anaingia naye.
Sasa amekaa anamuita yule mwanamke kwa hivi, kwa sababu ameshaangalia, anajua shwari hamna mtu.
Mm.
Mama tunafahamu mpaka nyumbani kwake, jirani tu.
Mm.
Basi huyu alichokifanya akamwambia, alafu wewe hiyo mwisho nisikuona hapa tena.
Akamwambia huyo mama.
Kwa sababu wewe una mji wako, kinachokufanya unakuja hapa unakuja kufanya nini? Mnashindwa kufanyia huko mambo yenu mpaka unakuja humo ndani. Yule mama alimwachia sijui ni hotpot ilikuwa kwenye mfuko yake akakimbia.
Mm.
Basi yule mama pia, kuna wananchi, kuna mama mmoja afikia hatua akamuita, sababu yule ni Mwaya, huyu ni mtu wa Kigoma, kwa nini watani?
Mm.
Akamuita akamwambia, ni nini unafanya kwenye nyumba ya mwenzio?
Mm.
Mwenzako ana mateso ya namna ile na unamjua. Bora ungekuwa umjui. Halafu leo unaingia nyumbani kwake kama hivi. Kwa nini? Yule mama hakumjibu. Ilikuwa ni mnadani. Watu wakaanza na kumzomea. Yaani mama wawili mateso alionayo mama anafanya haya. Kwa nini? Mimi ndichomwambia, nikamwambia we fanya, huu ni wako, ni mtu mzima. Kumtaka mke unayemtaka ni hiari yako. Lakini heshima basi kwamba mje una watoto. Lakini kwa kuhusu hilo mtoto yuko kusema hivi, akazunguka, sababu huwa ana tabia ya kuchungulia huko. Afadhali sasa hivi Thomas ndo analala huko, lakini wakati Ezra yuko huko anachungulia ndani, chungulia nyumbani. Ezra alienda kuripoti pia serikali ya mtaa, akamwambia baba anachungulia ndani kwa nini?
Yaani anakuja kuchunga.
Na anajua mimi ni mtoto wa kike. Nimemwambia jibu lake ni kwamba hapa ni nyumbani kwangu na uamuzi wa kufanya chochote. Aliwaambia watoto kama mtaki nilete wanawake.
Aliwaambia watoto.
Juzi mtendaji ulipigiwa asubuhi
Anamwambia mtoto gani?
kabisa, watoto hao ilikuwa mida ya saa 4 wameniweka hapo.
Hawa wadogo.
Kasema sasa imefika mwisho, lazima nitafute msaada. Kama baba mwenye hekima si wa kuongea haya. Tezi, naomba mtu, nimechoka.
Mletee mama egemee kweli.
Nimechoka, nimechoka. Haiwezekani. Haya si maneno kwa baba mzazi mwenye watoto kwenda kuyafanya haya.
Pandisha tu miguu. Na kuyasema kama hayo.
Ni magumu. Huyu mama ni shuhuda, alikuwa amekaa huku wakawa wanasikiliza
Majirani.
jirani. Nikasema sasa imetosha, pigia mtendaji. Mtu alimpigia akamwambia sisi tunachoona sasa, hebu tujaribu kwenye vyombo vya habari, nimechoka. Na niliwahi kumwambia mtendaji, nikamwambia mtendaji, chukueni hatua, nitafia ndani. Hali yangu imezidi kuwa mbaya, sina chakula, nategemea ndugu zangu wakinirushia au majirani wakiniletea nipate, lakini wakati huo majirani wasionekane wakinipa kitu
Wakionekana
ni shida. Kwanza hakuna anayeingia, mtendaji wa kusheni, hakuna anayeingia hapo. Wapangaji wenyewe wameambiwa, wakija wanaambiwa kwenye mkataba umeandikwa ni marufuku kuchangamana na watu walioko humo ndani, au ni watu tu wako humo, ambao ni sisi, ni watu tu wako humo.
ambao ndo nyinyi. Ambao ndo nyinyi.
Lakini wapangaji wanapokuja kukaa, kuna mmoja alikuja akamwambia hawa watoto wana tabia ya wizi,
Aliwaambia.
kwa hiyo usichangamane naye.
Na anafanya yote hayo sio kama
Ni vituko, si kwamba hela hamna, kwa sababu hapa nyumbani kuna hivi vyumba vina watu wapangaji 6 sasa.
hela ipo.
Chumba kimoja 130,000 kwa miezi 6 ni shilingi ngapi? Kwa vyumba 6. Mabibo ni nyumba nzima ina mpangaji huyu, mpangaji ambaye nilimweka mwenyewe, lakini hata mia sijui kwenda, natabika na watu.
Ndugu zake.
Ndugu zake wote wako upande wangu, na hata wakati amewekwa ndani pale Maturubai aliwapigia simu, walikataa kuja. Baadaye mimi nikampigia shemeji, nikamwambia shemeji njoo, akasema kama huko kona kuja. Aliwasha gari akaja mpaka pale, akamuuliza hizi habari zako mpaka lini? Huoni aibu?
Da.
Lakini sasa hali ndo hii. Nilichokifanya kingine kwa upande wangu, maana ninacholia nacho zaidi mimi hali yangu kama hii, watoto hawa tunawafanyaje? Hawana chakula, ni wadogo. Anaponiambia nenda kwa ndugu zako, alinichukua mzima, naenda kufanyaje? Na hao watoto naenda kuwaweka wapi? Kwa sababu swala langu ilifikia hatua nataka nikuweke wazi, ambalo nataka pia nimefika niombe msaada serikalini. Siwezi kuinuka kama hivi hata mia ya usafiri, lakini nilienda mahakamani. Nienda baraza la usuluhishi, mtendaji anajua, wakaniandikia, nikaenda. Baada ya kataa, huyu sio mke wangu, mimi sijawahi kuoa. Wakamuuliza miaka 21 unaishi na mtu ndani? Akaniambia nenda, tunakuandikia barua, nenda mahakama ya mwanzo Temeke. Nilienda wakati wa kucha ng'ombe, kaenda ikaenda ikahukumiwa.
Akakata rufaa, nikajibu rufaa. Kesi iliendeshwa kwa maandishi kulingana na afya. Kaka zangu walinisaidia, ikaendeshwa kwa maandishi, lakini si kaka yuko mbali. Basi kilichofanyika, yuko Mtwara.
Ulishinda kesi mahakama mwanzo, ulishinda?
Hili waliamua kwamba nipewe 35% kila mali, kwa sababu tulianza wote. 35 nyumba ya Mabibo, nyumba ya Mbagala 35, gari 35% na kiwanja kiko Kibaha 35%. Kile cha Bunda alikataa, akasema hakina ushahidi, basi kakiacha. Lakini bado rufaa ya mahakama ya wilaya ilijibiwa majibu ambayo sio, lakini kwa sababu ni swala la mahakama siwezi kulaumu. Nainukaje? Kwa nini niishi kama niko uhamishoni? Saidieni. Umi angekuja angalia ni watoto wake, watoto wake. Nimechoka,
Da.
nimechoka. Nilikuwa natembea nafanya kazi zangu, lakini leo niko hivi, hatima yangu sijajua. Kanisani nabii ndo ananisaidia kutoa usafiri, nani wananifuata, wananirudisha. Angalia miguu sasa ilivyo,
Kama imekosa nguvu.
yani haina nguvu, haina nguvu. Najisaidia kwenye ndoo, lakini anachukua zile ndoo anatupa. He, simama mwenyewe Mungu. Ha. Simama mwenyewe Mungu. Simama mwenyewe. He. Simama mwenyewe. Mungu ulinipa watoto kama zawadi niwatunze. Simama mwenyewe. Najua utaniacha Mungu. Naamini nitainuka tena. Naamini naenda kuinuka tena, kwa sababu sijamtenda kibaya. Nyumba hii nimeijenga kwa mkono wangu, nimelima nikiwa peke yangu, yeye akiwa kazini. Nimekinua kiwanja mwenyewe. Nyumba hii nimechukua kodi ya nyumba, yuko Songea, yuko sehemu ya Arusha. Wakati huo yuko na mwanamke mmoja alikuwa chuo, akamsomesha, lakini mimi nahangaika kwamba nitakaa na watoto, Thomas anakuwa, talala nao chumba kimoja mpaka lini? Jinsia mbili. Niliamua kupiga tofali. Nilimuita mama mmoja, ni mwalimu wa VETA na mume wake, nakaa Kijichi. Nduruma alikuja ndo aliyejenga hii nyumba na wanafunzi wa VETA. Nalala miguu imevimba kwamba yote natengenezea wanangu maisha. Kwa nini niuawe? Kuna sababu gani ya damu kumwagika kwa ajili ya jasho langu? Serikali ya Tanzania iko wapi? Kwa nini? Lakini nimesema nitapambana hata kama Mungu atanichukua, haki ya watoto wangu ipatikane. Nahitaji serikali inuke. Uwezo wa kusimama tena kwenda mahakamani sina. Haki yangu inapotea, ninaangamizwa bila sababu. Kwa nini? Kwa nini? Vitambulisho ni haki yangu. Mtoto huyu dada yake kapigwa panga na baba mzazi kwa ajili ya kuomba cheti cha kuzaliwa. Mpaka hivi ana cheti. Mama niko chini, wananitegemea. Anaingia form 6, atahitajika cheti kwenda JKT. Nani anakileta? Serikali inuke. Ummy Mwalimu uko wapi? Ni watoto wake. Msaidieni. Mheshimiwa Rais yupo. Nimechoka. Kula kwangu nikipata mlo mmoja siku inapita. Nikikosa haya namhurumia kakaangu. Majukumu ni mengi. Nauli ya kutoka mtoto kwenda Makete shilingi 70,000.
Ni kaka yako ndo anatoa?
Kakaangu sasa hivi anaingia form 6, inatakiwa ada. Inatakiwa funguliwa, anatakiwa alikalipia ada mwaka mzima hakuja. Anatakiwa nauli. Kuna michango mingi. Ninaitoa wapi wakati kula yangu ni shida? Nahitaji msaada tafadhali. Mtoto wa kike huyu anadhalilika. Anatakiwa ainuke ajifunze kutafuta. Lakini leo ndiye amekuwa mama.
Saidieni hawa watoto. Dorcas yuko darasa la tatu. Darasa la tatu mtoto leo.
Ona mateso tu.
Ujifunze nini? Kama si ugaidi tunaofundisha watoto kuwa na vurugu kila siku na mtu. Wapangaji wote wana maji ndani, lakini mimi nasaidiwa na majirani maji.
Kakufuatia.
Amekata, nilimuita mpaka mtendaji. Jikaza ili wanangu wasiumie, lakini mateso nilionayo najua mimi ni neema ya Mungu tu. Nisingekuwa Mungu mpaka hivi sijui kama ningekuwa hai. Kula kwangu nikipata kaka anaweza akatuma 25,000, 20 akiwa yuko vizuri, atatuma 50 tunakula ikiisha mpigie. Lakini wakati huo kuna watoto wa marehemu kaka. Kaka yule ndo anasomesha.
Pole mama, yani haya yataisha. Yataisha. Yataisha.
Nateseka. Yaani hapa nafikia hatua eneo hili. Nahisi kama kuna moto hapa. Lakini nikienda kupima namshukuru Mungu kwamba nimekuta pressure hamna, vidonda hamna.
Na usikute hata umeshapatwa na vidonda.
Lakini najiuliza ni nini? Lakini najiuliza yawezekana sababu ya mwili kuisha. Maana nimebaki ni mifupa sasa.
Ya msingi
Ni kwamba hebu angekufungulia hicho chumba uone, kwa sababu pia mlango huu umefungwa. Unatumia mlango huu mmoja.
kwenye nyumba hii
Nyumba hii umpeleke kwenye mlango wa jikoni, tunafungua solex juu na chini kutoka
wa kutokea nje.
Ile msitoke nje.
nje. Anatumia mlango huu.
Mnatumia ule wa mbele tu.
Naona na chumba hiki ninafungua ambazo ni za nyumba. Naomba uingie chumbani kwangu nilivyozibiwa dirisha.
Amekuzibia?
Kwa hiyo mimi nalala navuta hewa ya ametengeneza store. Yaani anaweza kuweka simenti, anaweza kuja akafungua zile gypsum kwenye ndoo au rangi, itapiga chafya mpaka basi.
Ndio. Anafungulia harufu.
Hapo nenda kaangalia hapo chumbani.